Kwa sababu ile jambo mnalolifanya haliishii hapa duniani. Kuna baadhi ya watu wana fedha, wana nini, lakini watu wenye mahitaji maalum wao hawaoni kama kwao kipaumbele. Sasa nyinyi mmekaa pamoja na wachache wenu, mmechanganya mawazo, mmejaribu kuomba huku na kule ili muwasaidie hawa watoto. Ni kweli kabisa, hata mimi naungana na nyinyi kwamba jambo hilo ni jema, endeleeni nalo. Mnawasomesha watoto, mnawasaidia watoto, na kuombeni sana. Mimi nasema ukweli, kuna kazi mbili hizi zinakuwa wito, kazi ya ualimu na kazi ya udaktari. Lazima moyo wako yani ufunguke, uwe moyo mkunjufu, wapende watoto, upende kazi yako hii Mwenyezi Mungu alokujalia kukupa. Si angekupeleka sehemu zingine, kakuleta kwenye ualimu. Ujue una bahati moja kubwa ya kupata mafungu mawili kwa wakati mmoja. Unaendelea na taifa lako vizuri, na wewe unapata maslahi yako, lakini pia kwa Mwenyezi Mungu una fungu kubwa kuwaelimisha hawa. Mimi hapa nilipo mpaka leo, katika watu ninaowaheshimu kwa kiwango kikubwa hakuna kama walimu wangu, kwa sababu najua bila ya walimu mimi nisingekuwa lolote, si chochote. Sijui ningekuwa wapi, sielewi. Lakini Mwenyezi Mungu aliandaa walimu kidogo wakanifutafuta ujinga, kwa hiyo bado nikaonekana nafaa na mimi katika hii dunia. Lakini alofanya kazi hiyo ni mwalimu. Tunaelewana walimu? Wasaidieni watoto, endeleeni kuwasaidia tena kwa moyo mkunjufu. Wapendeni. Saa nyingine unaweza kumpenda mtoto kama huyu mwenye mahitaji maalum kuliko hata mtoto wako, kutokana na nini? Na mahitaji aliyokuwa nayo.
Kama ulivyokutambulishwa kwamba walioko mbele yetu ni wanafunzi wetu wa kanda hii ya Makunduchi wenye mahitaji maalum, na tupo hapa leo kuja kuzawadiwa watoto hawa uniform na organization hii ya Makunduchi Development Organization. Kwa upande wetu sisi kama ofisi, kwa kweli tunawashukuru sana kwa msaada huu, na tunategemea itaenda kuwasaidia vijana hawa. Hali ya mazingira tunaijua ilivyo, kwa hiyo kupata uniform hizi zitatusaidia kiasi kikubwa katika kuendeleza gurudumu hili la maendeleo kwenye sekta hii yetu ya elimu. Sisi tunawashukuru sana na tunawaomba waendelee kututafutia misaada hii, isiwe kanda ya Makunduchi tu. Wilaya ya Kusini hii ni kubwa, tunao wengi kama hawa Michamvi na sehemu nyingine. Kwa hiyo tuombe sana organization tuendelee kutafuta, na mkipata msichoke. Mara hii mmepata kwa ajili ya Makunduchi, basi mara nyingine tusogee kwenye kanda nyingine, pengine ya Pwani, baadaye kanda ya juu, ili tuone watoto wetu wote hawa ambao wana mazingira kama haya wanafaidika na
Shukurani zangu yani kwa wafadhili wetu, nasema asante sana kwa msaada ambao wametupa. Wasichoke na waendelee kutupa, na wengine si uniform tu, lakini na vitu vingine pia tunavihitaji kwa ajili ya wanafunzi wetu waliokuwa wenye mahitaji maalum.